Kwa kuwa sasa hivi kuna upungufu mkubwa sana wa samaki kwenye Ziwa Victoria, je, serikali haioni umuhimu wa kuja na sheria au mwongozo utakaoruhusu vifaranga vya samaki kuzalishwa kwenye vizimba na baadaye vikarudishwa ziwani ili viendelee kukua na kuzaliana, lakini sambamba na kutenga maeneo maalum ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya breeding na ambapo hakutaruhusiwa kuwa na uvuvi wa aina yoyote ile? Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Chenge kwa swali lako zuri lililo na ushauri. Ndio mwelekeo ambao tutakuwa nao. Kama nilivyosema, hili ni eneo jipya na linatusaidia kusema ukweli kuongeza uzalishaji wa samaki, kwa sababu uvuvi wa asili samaki wameanza kupungua, na kwa kiwango kikubwa ni kutokana na uvuvi usiozingatia sheria. Kwa hiyo itabidi tufanye kazi mchanganyiko, mbinu mchanganyiko. Kwanza, ufugaji wa samaki wa vizimba si mbadala wa uvuvi wa asili. Lazima tuwekeze nguvu kubwa sana kulinda uvuvi wa asili, kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha mazao ya samaki kuliko huu uvuvi ambao ni mbadala. Na kwa maana hiyo, serikali imejipanga kuleta sheria hapa bungeni ili kuunda chombo madhubuti, mamlaka ya uvuvi, kuweza kusimamia rasilimali za uvuvi ili tuongeze rasilimali na tuzilinde. Lakini la pili ni hilo unalolipendekeza ambalo ni kuanza kufanya kitu kinaitwa restocking, kutengeneza vifaranga halafu na kuvipandikiza, halafu na kutenga maeneo ambayo utavipandikiza yawe yamehifadhiwa viweze kukua na kuongeza uzalishaji wa samaki. Asante sana Mheshimiwa Chenge.
Mheshimiwa Ahmed Ngwali, swali la nyongeza. Mheshimiwa Mdoe Haji Kombo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri anayoendelea kutupatia hapa. Lakini mimi nina swali moja tu dogo la nyongeza ambalo ni napenda kujua mpango gani wa serikali katika suala zima la kuongeza thamani mazao ya uvuvi ili kuongeza kipato kwa wavuvi wetu.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kuna haja ya kuongeza thamani ya mazao ya samaki ikiwa ni pamoja na kuwezesha viwanda vya samaki ambavyo viwanda vya samaki ambavyo vina samahani, ili kuongeza thamani ya samaki itategemea kuongeza thamani ya Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba arudie swali lake.
Mheshimiwa Haji. Mheshimiwa, tafadhali ongeza sauti na waheshimiwa wabunge tunaomba utulivu ili muuliza swali na mjibu swali waweze kusikilizana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi swali langu ni dogo tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimeomba kujua mpango wa serikali katika suala zima la kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi ili tuweze kuwasaidia wavuvi wetu kupata kipato zaidi.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunalo tatizo kubwa la upotevu wa mavuno ya samaki baada ya kuvunwa, na inafikia asilimia kama 30 ya upotevu, post harvest losses. So, ili kuongeza thamani itabidi kuwa na mifumo na teknolojia za kutunza samaki hao wasipotee, na hasa mfumo wa vipozeo. Na serikali iko inafanya mazungumzo na baadhi ya makampuni ambayo yana teknolojia za kupozea Za kutunza samaki ama kwa njia ya magari au kwa njia ya friji na vifaa vingine vidogo vidogo. Lakini la pili, kwa mfano kwa upande wa dagaa, dagaa wengi hupotea, huoza. Kwa hiyo tuna teknolojia pia ya ukaushaji wa hao samaki ili waweze pia kufika masokoni. Kwa hiyo serikali ina mkakati kwa kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata vifaa vya teknolojia vya kuhifadhi samaki baada ya kuvuna ili kupunguza kiwango hicho cha upotevu wa samaki wa asilimia 30 ambayo ni kiwango kikubwa sana, na kwa maana hiyo hiyo itasaidia kuongeza thamani ya samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Dr. Bashiru Kakurwa, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.